Ili uweze kutumia issue estoppel lazima mambo haya yawepo. Pale ambapo jambo limekushamuliwa na mahakama, maamuzi yalifikiwa kwa manufaa ya mshtakiwa kwamba maamuzi ya kufikisha mahakama mwisho.
Lakini bana shwari harakati. Kama vipi?
Kwa sababu hiyo ndiyo natengeneza falsafa ya issue estoppel na kuhakikisha kwamba mshtakiwa haitwi tena.
Mawazo wameweka mzigoni toka saa ngapi?
Pili, kulinda mfumo unaotambulika katika mfumo jinai, kulinda hadhi ya taasisi na suala la kiuchumi.
Basi mimi ngoja niende Balozi.
Kama ambavyo imeelezwa mwanzo, suala la detention register ilishaletwa mahakamani na mahakama ikaikataa.
Kwa wametokea M ngapi mzee?
Kwa sababu hiyo ilikataliwa. Je, mahakama inajiuliza baada ya kukataa, je, mahakama inazuiwa?
Wamekata kama M ngapi? 100. Wamekata 300.
Kaka Liberatus.
Naam, Rose. Naam, Rose.
Okay.
Eh, lakini
Nilikuwa nasikika vizuri?
Loud and clear.
hamna noma bana, mimi tunaandaa kazi.
Okay, sawa. Okay, anasema kwa suala la detention register lilishaletwa mahakamani na mahakama ikaikataa, kwa sababu hiyo ilikataliwa.
Ah, sijajua bado, labda niulize afu nitakwambia.
Sasa mahakama inajiuliza baada ya kukataliwa, je, mahakama inazuiwa kuijadili? Mahakama inazingatia hoja zote za utetezi na upande wa mashtaka. Hakuna ubishi kwamba suala la detention register lililetwa kwa ajili ya utambuzi na shahidi alishindwa kujenga msingi wa kielelezo hicho na kwamba kukataliwa kwake halikuwa limefikia mwisho shauri hilo, na kama ambavyo nimeeleza katika sheria kesi, ili mahakama iweze kufikia maamuzi, iliona kuwa ishu ya estoppel inahusika, lazima mahakama ione kama yanafanana katika content na substance yake.
Ngoja niulize afu nitakwambia. Haya, sawa.
Katika shauri ambalo lipo mbele ya mahakama hii, utolewaji wa kielelezo hicho hata kama kingepokelewa isingefika mwisho. Kielelezo hicho kilikuwa bado lazima kitolewe na shahidi ambaye ni competent. Kama kupokelewa kuwezi kufikia mwisho wa shauri lake, mahakama inaona kwamba issue ya issue estoppel haiwezi kuwepo. Suala linalobakia ni kuwepo au kutokuwepo kwa disposal order. Okay, issue ya issue estoppel na yenyewe hapa anaonekana judge kuitupilia mbali. Tunabaki na issue moja tu ya disposal order. Judge anaendelea hapa, anasema mahakama imeelekezwa kutumia kifungu cha 353 na mwongozo wa mahakama na kwamba mahakama imeelekezwa kwamba bila kuwepo kwa disposal order, basi utolewaji wa barua ya naibu msajili haiwezi kuhalalisha swala hilo. Mahakama imezingatia hoja zote. Mahakama inaona kwamba swala zima la upokelewaji wa kielelezo hicho mahakamani ni kwa mujibu wa sheria, na baada ya kielelezo kupokelewa unabaki kielelezo kinabaki kuwa chini ya mahakama. Imeelezwa vizuri kwenye mwongozo wa mahakama. Anyway, mimi nafikiri tuishie hapo kwenye issue ya tumebaki na disposal order. Issue ya issue estoppel imeonekana haiwezi kuwepo hapo kwa sababu kesi haikuwa imefika mwisho, lakini pia issue ya functus officio inaonekana pia imetupiliwa mbali hapa na judge kwa sababu hizo hizo alizozitoa kwamba kesi hii ni kesi ambayo inaonekana kuunganishwa na kesi mama. Kwa hiyo kwa maelezo mbalimbali ambayo yametolewa hapa akiwa Mawakili upande wa utetezi na upande wa mashtaka, kwamba hata kama ni mambo ambayo yalikuwa yameshatolewa maamuzi hapo mwanzo, lakini judge pia hajaona sababu ya kuacha kuyajadili mambo hayo ya uhalali wa hicho kielelezo kwamba kilishakuwepo tayari mahakamani na namna. Nikijaribu kumwangalia judge hapa kiukweli, najaribu kutafuta hoja za msingi anazotoa kutetea kwamba ishu ya estoppel kutokuwepo wala functus officio kutokuwepo, na najaribu kujifunza kwa kina sana hapa niweze kumpata kwa nini anaona hizo ishu haziwezi kutumika hapo na ameacha hii ishu moja ya disposal order ambayo anaendelea kuitolea maelezo hapa. Sijui wanasheria wetu na mawakili wasomi kama watakuwepo hapa wanaweza wakatusaidia kutudadavulia zaidi, lakini kiukweli mimi niseme kabisa hajaweza kuzipangua sawasawa hoja zilizotolewa na mawakili upande wa utetezi. Kaka Liberatus, kama utakuwa unanisikia ama sija. Okay. Kaka Liberatus, kaka Mhere.
Unasikika Rose? Unasikika Rosie.
Okay, sawa. Mimi nizime maiki yangu, niweze kuwarudishia wenzangu, kaka Mhere, kaka Ntobi na pamoja na kaka Liberatus na ninyi wenzangu, pengine mnaweza mkawa mmepata chochote kwenye maelezo hayo ambayo alikuwa anamalizia kuyatolea maamuzi jaji, lakini mimi niseme sijaelewa chochote hapo. Kaka Liberatus, nazima maiki yangu sasa.
Asante sana Rose kwa updates nzuri. Umekuwa very articulate, unasikika neno kwa neno, unaeleweka. Sasa jaji ameshazitupilia mbali hoja mbili, issue estoppel na function official. Huwa tunapenda sana baada ya updates kama hizi tuwe tuna mwanasheria au mtu aliyesoma laws atusaidie, at least atupe mwangaza kitu gani kinaendelea, ni hizi issue zote ambazo zimetupiliwa mbali ni issue gani na kwa nini imekuwa hivyo kutokana na updates. Sasa kwa bahati mbaya sana simuoni mwanasheria yoyote. Mimi sitaongea sana kwa sababu sheria sio field yangu. Kama kuna mtu yoyote hapa juu kwenye main speakers ana la kusema au ana inputs, anaweza ka blink mic yake alafu tutampa nafasi. Wakati huo huo nitaongea na moderator wengine, tujaribu kumtafuta mwanasheria, mtaalamu wa sheria aweze kutusaidia, at least atupitishe ili tuwe tunauelewa, tuwe tunaelewa tunakwenda wapi. Ila kwa kifupi tu, hizo hoja mbili zimeshatolewa hukumu, hazi hold water. Kwa hiyo imebakia hoja moja nafikiri ya mwisho. Tukirudi mahakamani tutapewa updates. Ntobi, sijui kama upo, mikono imefunguliwa. Karibu Ntobi, karibu Ntobi, nikusikia.
Nipo kaka. Asante, asante, asante sana Karibe. Ni yale yale ya Mheshimiwa Jaji ameomba
Hello, hello everyone. Endelea Ntobi.
Abdi, karibu. Aliomba weekend atulimie kwa ajili ya kuandika hukumu ndogo, lakini anachokihukumu tofauti kabisa na mapingamizi yetu, yaani hata upande wa jamhuri walichokitetea si kama kuhujumu yeye, so ni kitu kipya kabisa hapa nadhani. Pole pole, samahani kwa usumbufu hapo, naona kidogo hicho nani. Kwa Kiswahili chepesi, yani kwamba kulikuwa na mapingamizi matatu. La kwanza ni hilo ambalo amelitupilia kwamba hii register ilikwisha yeye mwenyewe alishakwisha kuikataa.
Ntobi, unapata changamoto ya reception, hausikiki kabisa sasa hivi.
Sijui kama anasikika upande mwingine Rose, lakini kwangu hasikii kabisa. Ntobi usikii kabisa.
Sorry, ngoja nitoke afu nirudi tena.
Unasikika sana sasa, unasikika, usitop.
Now it's okay, okay. Nasema ni mapingamizi yetu ilikuwa na pingamizi la kwanza ambalo tunapinga rejista kuingia, ambayo rejista ilishakwisha kuhukumiwa kwamba isitumike kwenye shauri dogo la Adamo kama utakumbuka. Lakini sasa hivi huyu jaji ameiruhusu rejista itumike, kwamba amesema anakubaliana kwamba kesi haijafika mwisho, lakini inaweza ikapingwa hata katikati ya safari rejista isiingie. Lakini sasa hivi amesema sawa, rejista tuingie kwa sababu hatujafika mwisho wa kesi. Alafu kuna hii ya mwisho ambayo ndo anaendelea nayo hiyo amri ya mahakama kwamba hii rejista haikutolewa kwa njia sahihi, hakuna amri ya mahakama iliyoamrisha kwamba rejista itoke, imetokea kwa njia ya msajili. So kwangu mimi naona jaji anazidi tu kupwaya, hajaweza kujibu hoja za upande wa utetezi na maana halisi ya mapingamizi. Kwa hiyo sijui, labda waje wanasheria wengine watatuambia, kwa maana anachotoa anatoa tofauti kabisa na mapingamizi na utetezi, kwa sababu mimi ninachojua maana ya hukumu au maana ya maamuzi, unasikiliza X na unasikiliza Y, then unachukua X na Y unatoa ya kwako. Jinsi unachanganya. Sasa hakimu, jaji anatoa ingine kabisa ambayo sio hoja kabisa iliyotolewa na upande wa jamhuri. Utakuta hapa anakubaliana na upande wa utetezi na karibu hoja zake zote anasema ninakubaliana na utetezi, kweli sio lazima ifike, lakini mwisho wa siku anapiga chini, mwisho wa siku anapiga chini. Sasa sielewi ni kitu gani anachofanya. Anyway, labda tuone wanasheria, lakini si ambao sio wanasheria tunaona kabisa anapwaya. Asante sana, karibu.
Nashukuru Ntobi. Tukumbuke tu tupo hapa live kutoka mahakamani siku 125 za Mheshimiwa Freeman Mbowe gerezani kwa kesi ya ugaidi. Mheshimiwa Freeman Mbowe alitekwa Mwanza, na tunasema alitekwa kwa sababu alivyochukuliwa ule usiku akiwa hotelini hatukujua amechukuliwa na nani, na zikapita siku kadhaa bila kujua, lakini baadaye ikaja kusemekana yupo mikononi mwa polisi. Na baadaye moja ya tuhuma nafikiri waweza kuwa nasema alikuwa nazo ni kutaka kuwadhuru, kuwaua viongozi sita wa kitaifa. Na mpaka leo tuko mahakamani, hiyo tuhuma ipo. Kuna kesi za ugaidi na wenzake wakina ambao walikuwa ni walinzi wake wakina Alfani Bwire, Mohamed Ling'wenya na Adamo. Lakini yote kwa yote ni wazi bila pingamizi yote, hii ni kesi ya kisiasa na ni kesi ya kisiasa inapelekwa kisiasa, ndio maana tunakuta IGP Sirro alishaiongelea, akawaambia wanachama wa Chadema ambao hamwamini kwamba Mbowe ni gaidi, Mbowe ni Mkristo, nendeni mkamuuliza mahakamani. Na baadaye tukamsikia Rais Samia Suluhu Hassan akiongelea hii kesi katika negative way, kwa kumuincriminate Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akiwa anahojiwa na BBC. Alisema wazi kwamba Mheshimiwa Mbowe alikimbia kwa sababu alikuwa anajua na kesi na wenzake wameshahukumiwa wanatumikia adhabu. Kwa hiyo ni kesi ya kisiasa, iko wazi sana, ni kesi ya kisiasa. Sisi tuendelee kuwasapoti mawakili wetu, kuhakikisha tunawatia moyo, wanapigana mpaka mwisho. Tusikate tamaa, kwa sababu kesi hii inasaidia sana ku-expose mambo mengi sana ambayo yanafanywa na state. Wakili Matojo namuona yupo chini, nataka najaribu kumpandisha. Moderator wengine, kama mnamuona wakili Matojo, naomba tusaidiane tumuombe apande juu. At least atupe insights kwa hapa tulipofikia kwa hizi hoja mbili kukataliwa na mahakama. Wakili Matojo, kama unasikia na una nafasi, naomba unyoshe mkono. Najaribu kutafuta, nimeambiwa upo lakini sikupati.